Hatukubali kufeli. Nina plan B. Pesa ni uhakika. Nina plan B. Mipango tele tele, just one. Nina plan B. Plan B, plan B, yeah. Nina plan B.
Karibu karibu sana msikilizaji wetu wa The Plan B Podcast, ambayo kila wiki tunakutana kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu mabadiliko ya tabia ya nchi, jinsia pamoja na utawala bora. Na kila wiki katika mada zetu tunakuwa tunaangalia njia mbadala ama mbinu tofauti ya kufanya vitu, lakini lengo kuu sisi tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi, jinsia na utawala bora. Tunajua kwamba dunia nzima sasa hivi imekumbwa na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi, lakini kumbe wakati mwingine kuna mbinu mbadala ya kulitumia hili janga kama fursa. Na kwenye mazungumzo yetu tunakuwa na mgeni, sana sana tunatafuta mwanamke kiongozi ambaye analeta mabadiliko kwenye jamii ama kwenye eneo ambalo anafanyia kazi, lakini pia hata huko serikalini. Lakini pia si mwanamke, wakati mwingine tutakuwa na wanaume pia. Lakini leo tuko na Dr. Rose Reuben ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TAMWA, lakini pia Rose yeye ni mjumbe wa bodi wa Femnet. Femnet ni kwa kirefu chake inaitwa ni The African Women's Development and Communications Network, ambayo Rose atatueleza kwa kirefu zaidi kuhusiana na hilo. Na kikubwa kwa nini nimemtafuta Rose ni kwa sababu Rose tayari yeye ni mtu ambaye analeta mabadiliko chanya kwenye hilo eneo la mabadiliko ya tabia nchi na jinsia. Rose, kwanza nataka kabla hujaniambia kwa kirefu Femnet ni nini, hebu niambie ulifikaje hapo kuwa kwenye hili jukwaa kubwa kabisa ambalo linahusiana na mabadiliko ya tabia nchi na jinsia, na wewe kuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wafanya maamuzi, ni mjumbe wa bodi, ulifikaje hapo kwa kifupi?
Nimefika tu kwa ajili ya juhudi binafsi, lakini pia nimefika kwa ajili ya kuungwa mkono na wale ambao nimekuwa nikifanya nao kazi, ya kwamba kazi yangu ikaonekana kwamba inafaa na hivyo ikawezekana kwamba nichaguliwe kwa sasa kuwa mjumbe wa bodi ya Femnet, kama vile mwakilishi wa Afrika Mashariki pamoja na pembe ya Afrika, East African Horn of Africa. Mimi ndimi mjumbe wa bodi ya Femnet. Na hili shirika ni shirika ambalo limekuwa likileta mchakato wa maendeleo na kuchechemua maendeleo kwa wanawake wafanyabiashara, wanawake wakulima, wanawake wa jasiriamali, wanawake waandishi wa habari, kuhusiana na masuala yote yanayohusu usawa wa jinsia, yanayohusu ufeminist, yanayohusu kuwafanya wanawake, wasichana, watoto wa kike kujiona wao pia wanayo haki ya kuweza kucontribute kwenye maendeleo, si tu ya jamii zao, si tu ya maisha yao yenyewe, lakini pia nchi zao na bara la Afrika kwa ujumla.
Ndio. Okay.
Femnet pia ni wanachama wa Pan African, ni Pan Africanist. Kwa hiyo tunaangalia kwa umoja wetu wanawake wa Afrika, wanawake ambao tuko katika nchi zinazozungumza Kiingereza ama zinazozungumza Kifaransa, hata Kireno, nchi zote za Afrika. Ni kwa namna gani wanawake wanasikika, sauti zao zinasikika. Lakini jambo jingine ni kwa namna gani kazi za wanawake zinaonekana. Kwa mfano katika hili janga la mabadiliko ya nchi, ya tabia nchi.
Ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi si tu Afrika, si tu Tanzania, bali ni ulimwengu mzima.
Ndio hicho pia nilikuwa nataka tuzungumzie kwamba pamoja na kwamba wewe uko kwenye hiyo meza ya maamuzi, kwani kwa Tanzania hapa, Mtanzania wa kawaida kwa nini ajali kuhusu mabadiliko ya tabia? Natoka nyumbani kwangu naenda kazini, mabadiliko ya tabia nchi yananihusu nini mimi?
Mabadiliko ya tabia nchi yanakuhusu sana Mary.
Kwa namna gani?
Kwa namna moja. Kwanza, mabadiliko ya tabia nchi yameleta mabadiliko hata ya mvua. Mvua hazinyeshi kwa majira ambayo tulikuwa tumezoea. Na kama mvua hazinyeshi kwa majira ambayo tulikuwa tumezoea, unajua Watanzania wengi hasa wanawake walikuwa wanategemea mvua kwa ajili ya kilimo ambacho kinawapatia chakula kitakachowawezesha kuishi mwaka mzima, msimu hata msimu. Lakini sasa hivi tumeona misimu ya mvua imebadilika. Hata wengi tumekuwa mashuhuda ya kwamba mwaka jana kuanzia mwezi wa 11 ambako tulikuwa tunasubiri mvua, lakini mvua haikunyesha kwa wakati na wala mvua haijanyesha kwa kiwango ambacho tulikuwa tunakitarajia. Na hata sasa hivi kipindi ambacho ni cha vuli kuanzia mwezi Januari mpaka hapa mwezi March, mvua hazijanyesha kwa kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa hiyo athari inatokea kwamba mwisho wa siku Tanzania ambayo inategemea wakulima hasa wadogo wadogo, hatutapata chakula cha kutosha.
Mm. Mm.
Wakulima wadogo wadogo hawategemei kunyweshea mashamba yao, wanategemea mvua.
Mhm.
Lakini pia haya mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari kama vile misitu inapungua. Watu wanatumia nishati ya mkaa na misitu inapungua.
Mhm.
Kwa hiyo joto linazidi, joto linaongezeka. Mwisho wa siku ina maana kwamba kutakuwa hakuna misitu ambayo ndio inayoleta mvua, lakini pia ile misitu ambayo ingetupa rasilimali mbao, rasilimali mkaa, hatuwezi kuipata.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linawagusa Watanzania wote kwa namna yoyote, awe ni mwenye kipato kikubwa au mwenye kipato.
Okay. Lakini kwani Watanzania wote ni kundi gani ambalo kwa sababu nilikuwa nasoma naona kwamba wanasema wanawake ndio wanaathirika zaidi haya mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea. Ukitaja athari za mabadiliko ya tabia nchi hapo umetaja kilimo, umetaja masuala ya umaskini ambao unajitokeza baada ya watu kukosa mazao ya chakula, lakini nikasoma nikaona kwamba wanasema wanawake mara nyingi ndio wanaonekana kuathirika zaidi, na wewe unafanya kazi na hilo kundi la wanawake, unaweza tukaongelea zaidi hilo kwamba kwa nini wanawake ndio wanaathirika zaidi kuliko makundi mengine haya mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea?
Wanawake wanaathirika sana na zaidi na haya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu wanawake ndio wanaoziangalia familia kwa kiwango kikubwa.
Mm. Mm, mm, mm.
Majukumu ya wanawake: kuchota maji, kupika, kufua, kukusanya kuni, kuwalea watoto, wazee, wagonjwa, wote wanahitaji rasilimali maji ambayo imepungua.
Kuchota maji, kwenda kupika, kufua, kukusanya kuni. Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Kwa maana hiyo, mwanamke sasa yuko katika kijiji ambacho anaweza akatembea kilomita labda hata kilomita 5 mpaka 10 kwa ajili ya kutafuta maji, lakini atakaporudi kuni nazo hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Mvua ingenyesha kwa majira yake, angeweza kupata visima vya karibu karibu, kwa hiyo kazi zake zingekuwa nyepesi.
Ah, akaenda kuchota maji hapo karibu.
Angechota maji karibu. Kwa hiyo hiyo tu la maji kukosekana kwa maeneo ya karibu na makazi ambayo wanawake wanaishi, nayo ni athari mojawapo.
Mhm. Mm.
Lakini athari nyingine, kama chakula kinapungua, mwanamke anapata shida zaidi. Tukumbuke, iko tabia moja ambayo kama janga la njaa linapoingia katika familia, anayeteseka zaidi ndio ni mzazi, ambapo anaweza kawa ni mzazi wa kiume na mzazi wa kike, lakini mwanamke litamwathiri zaidi kwa sababu yeye ndio anayekaa na wale watoto ambao wanalia njaa.
Mhm, mhm.
Yeye ndiye anayekaa na wale wagonjwa ambao hawapati matibabu pamoja na chakula cha kutosha ili waweze kupona.
Mhm.
Na pengine itokee huyu mwanamke ni mjane, anajikuta kwamba anao watoto, ana kazi ya kulea watoto na ana kazi ya kutafuta rasilimali ambayo rasilimali maji haipatikani, rasilimali nishati ni shida kuipata, chakula ni shida kupatikana, kwa hiyo inakuwa imemwathiri zaidi.
Mm. Ni shida. Mm. Mm.
Ndio maana hapo inasemwa kwamba kundi la wanawake limekuwa likiathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm. Okay, sasa hivi nakuelewa na naweza kabisa kurelate kwa sababu kweli ukisoma kwenye vyanzo mbalimbali na hata ukiangalia vyombo vya habari unaona ambavyo utaona yani wanawake kweli wanaenda umbali mrefu kutafuta maji, lakini wakirudi nyumbani, kuna mahali nilikuwa naangalia wanasema kwamba pia wanaweza wakakutana hata na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa sababu labda amesafiri umbali mrefu kwenda kutafuta maji, anarudi nyumbani kwa kuchelewa, mume wake hamuelewi, ama unakuta familia inamchukulia kwamba labda alienda kufanya vitu vingine. Umesha kukumbana na visa kama hivyo, Rose, kwenye kazi yako?
Visa kama hivyo vipo. Visa kama hivyo vipo.
Mhm, mhm. Mm,
Wako wanawake ambao katika kutembea ule umbali, kwa sababu ukumbuke, ili kwenda kutafuta yale maji anaweza akaamka saa 9, saa 10 asubuhi.
mm, mhm. Mm, ndio, ndio.
Kwa hiyo bado ni kiza, anatembea kwenda kutafuta maji.
Mm,
Anapoenda kuyatafuta yale maji, ukatili huu unawapata kwa namna mbili.
mm,
Unaweza ukawapata njiani anakoelekea kutafuta maji, au akafika hata lile eneo la maji, labda kuna mbabe mmoja mwanaume asiyekuwa na maadili amekaa pale akawapa masharti ya ambayo ni ya ukatili, hata wa kingono ama hata kuwapiga ama kuwanyanyasa kwa maneno na kwa matendo, kwa namna yoyote ile, ili waweze kupata maji, au hata akawaomba rushwa ya ngono ili kuwapatia yale maji.
mhm. Mm, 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 mm,
Hayasemwi, lakini yapo. Lakini pia anapochelewa, ufikirie kwamba labda mwanamke huyu ameondoka saa 9, saa 10 asubuhi alfajiri kwenda kuchukua maji.
mm,
Atakapofika kule, kutokana pia na udhaifu wa kuchoka, manake imekuwa ni kazi ya kila itwapo leo, anaweza akatembea kwa utaratibu au akakosa maji kuyapata katika kisima cha mazoea, akaenda kisima kingine. Kwa hiyo anaporudi amechelewa, wanaume kule nyumbani ama wakwe wanaweza sasa wakaanza kumuinukia kwa maneno ya manyanyaso, kwa vipigo na maneno ya fedheha. Ama wengine pia ile rasilimali maji iliyoletwa kwa shida sana na yule mwanamke wakaitumia vibaya vibaya, na yeye kutokana na uchovu na hasira ya kadhia inayompata katika kutafuta yale maji akaanzisha vurugu.
I see.
Likawa vurugu, ikawa kipigo, ikawa manyanyaso, ikawa kuumizana kisaikolojia na kimwili.
I see. Kumbe hili janga la mabadiliko ya tabia nchi tunavyoliona kidunia kijuujuu, athari zake zinaenda kabisa chini kwenye ngazi ya familia na kupelekea athari nyingine ambazo ni za kifamilia zaidi na migogoro na hizo athari tunaona hadi ukatili wa kijinsia unaweza ukatokea.
Kabisa.
Kwa hiyo sio jambo lile ambalo tunasema tunaliona tu kwenye TV, kwenye vyombo vya habari.
Hapana, athari inaweza ikawa, yani inaingia kabisa kwa yule mwanamke yani kijamii kabisa, na inaweza pia ikaathiri watoto wake, kwa sababu watoto hawawezi kwenda shuleni bila kuoga, watoto hawawezi kwenda shuleni pengine kusoma vizuri na kufanikiwa iwapo wameondoka bila kifungua kinywa ambacho kitaandaliwa na mama yao, na watawekwa katika mazingira mazuri.
Social effects, social effects as well.
Kwa maana hiyo, anaweza mama akaondoka kwenda kutafuta kuni, kwenda kutafuta nishati, maji, kutafuta maji, akajikuta huku nyuma watoto wake wakafanyiwa ukatili au watoto wake wakaingia katika makundi ambayo ni ya hujuma mbalimbali. Kwa hivyo hata mazingira ya kuangalia watoto, malezi yanaharibika pia, mahusiano yanaharibika kutokana na ili janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu umasikini unakuwa unazunguka. Hata mume naye anaweza akajikuta anakimbia familia kwa sababu vivyo hivyo. Kwa mfano, kwa sababu katika kipindi hiki nisingependa kuacha wanaume nyuma, unakuta kwamba mwanamke kama amekimbilia maji alfajiri na mapema, mwanaume naye amekimbilia kwenda kutafuta riziki, na huko anakoenda kama ni mashambani, hakuna mazao, hakuna mvua, hakuna nishati mbadala ambayo inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha katika familia, malezi katika familia yanakuwa magumu pia.
Magumu sana yako
Kwa hiyo hili janga la mabadiliko ya tabia nchi limeathiri familia, ambako familia ndio chanzo cha maendeleo si tu ya jamii, hata nchi na kiuchumi pia.
na ya kiuchumi pia. Okay. Kwa hiyo sasa Rosie, tukiangalia kwenye machapisho mbalimbali hasa ambayo pia yanatolewa na Umoja wa Mataifa, United Nations Framework Convention on Climate Change, na hata maandiko mengine mbalimbali yanaonyesha kwamba kwenye projection mpaka ikifikia 2050 hili suala la mabadiliko ya tabia nchi ama ongezeko la joto litakuwa limeongezeka maradufu. Hizi athari ambazo tunaziona sasa hivi kama tusipochukua hatua inamaanisha kwamba zitaongezeka maradufu zaidi ya tulipo sasa. Na nilikuwa naona kwamba kuna actions mbalimbali ambazo kama nchi tunaweza tukazichukua kidunia. Tayari actions mbalimbali zimeanza kuchukuliwa kwa nchi ambazo ni za nchi matajiri ambao tayari zimeanza kutoa michango yao kwa ajili ya hizi nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania ziweze kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwa level yetu, mtu wa kawaida kabisa ambaye ili aelewe hizi actions ambazo zinachukuliwa, ni kitu gani ama ni vitu gani ambavyo tayari unaona kwamba mtu wa kawaida kabisa anaweza kuvifanya kwa ajili ya kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi ili tuweze kuepusha hizi athari ambazo umezitaja hapa? Umetaja athari za kiuchumi, umetaja athari za kijamii ambazo tumeona ni kubwa zaidi, ili naye aweze kuwa sehemu ya kukabiliana na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza yasiendelee kutokea na tusiendelee kuona kwamba ni janga ambalo litaendelea kutokea hata huko baadaye. Kitu gani anaweza akafanya kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye anakusikiliza, labda ni mfanya biashara ama ni mama wa nyumbani ama ni kaka yuko kule kijijini, ni vitu gani anaweza akafanya?
Kila mtu analo jukumu la kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na hii inamsaidia yeye mwenyewe kufanya maisha yake yakawa mepesi. Jambo la kwanza ni kutumia njia mbadala, njia mbadala za uhifadhi maji.
Plan B sasa.
Njia plan B sasa.
Plan B ya kukosa maji kwanza ni kutengeneza reservation, yani sehemu za kutunza maji, za kuhifadhi maji.
Za kuhifadhia maji. Tuka utilize hizi mvua ambazo zinanyesha zisiende bure, wanaweza wakatengeneza maeneo ambayo wanaweza kuhifadhi maji.
Ehe, unaweza ukahifadhi maji. Kwa mfano, unakuta wengine wako kijijini, sawa, wako wale ambao wana nyumba za nyasi, lakini wako ambao wana nyumba za mabati.
Mimi nakuelewa.
Watanzania wengi wana nyumba za mabati, wanaweza kutengeneza zile gata za kukinga yale maji ya mvua ambayo inaweza ikanyesha hata wiki 2, wiki 3. Kwa hiyo kama wana eneo la kuhifadhi maji, wanaweza wakakinga yale maji wakahifadhi na kuendelea kuyatumia kwa muda mrefu mpaka mvua nyingine zitakaponyesha, au kupunguza yale makali ya ukosekanaji wa nishati maji. Lakini pia kwa mfano mkaa, wanaweza wakatumia mkaa mbadala. Wanaweza wakatumia mkaa mbadala.
Zote hizo unaziona ni fursa.
Zote ni fursa, lakini wengine wanaweza wakatumia gesi badala ya kuni na mkaa. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo vinasaidia kupunguza ukataji wa misitu, vinapunguza yale makali ya maisha, lakini pia kuhifadhi vyakula ambavyo vinapatikana katika msimu ule wa mvua zile chache zilizonyesha, kulima mazao ambayo yanahimili ukame na yale mazao ambayo yanahimili ukame, unaweza ukakuta labda mhogo, mtama, viazi, kunde. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikahimili ukame kwa muda fulani, kwa ile mvua kidogo ambayo bado inapatikana. Lakini wako wengine ambao wamepata fursa ya kukaa karibu na vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji vilindwe, vyanzo vya maji vihifadhiwe na kulindwa. Kila mmoja aone analo jukumu la kulinda chanzo cha maji. Mwingine aone kwamba anao ili kulinda Tanzania yetu. Tanzania tuipende na tuione kwamba ni ya kwetu sote, ili kuilinda na kulinda vivi vizazi vijavyo vya mwaka 2050, 2075, 2000, 3000 huko, ni kupanda miti. Wengi tutakubaliana ya kwamba miti ambayo tunajikinga nayo kivuli barabarani, miti ambayo inavuta mvua ya sasa hivi ni miti iliyopandwa na mababu wa mababu. Hapo zamani unakuta kuna mti wenye miaka 400, mti wenye miaka 200, mti wenye miaka 300, wenye mwaka mzima, miaka 100. Kwa hiyo na wewe hujaishi miaka 100, lakini huu mti unakusaidia. Kwa hiyo panda mti katika eneo lako. Kila mmoja kama atapanda miti mitatu minne katika eneo lake, kama ni maeneo wazi yakapandwa miti, ina maana kwamba tutakuwa tumelinda mazingira yetu.
Ulivyozungumzia swala la miti umenikumbusha kuna kijiji kimoja kule Tanga. Kwenye moja ya tafiti zetu tuliwahi kuuliza watu kwenye hicho kijiji kuna wanawake ambao tayari wamejiunga kama kikundi, wametengeneza msitu wao kabisa, yani wanapanda miti, hiyo sehemu imekuwa kama msitu, yani kwa juhudi zao za pamoja. Yani wamejiunga pamoja, wameanzisha vitalu vyao, wameanzisha eneo ambalo wanapanda miti, na tayari ukitembelea hilo eneo sasa hivi uko msitu mzuri, yani unavutia kabisa.
Aha. Ni msitu mzuri. Wow. Wow.
Kwa yani naona ni kitu ambacho unakisema hapa kwamba pamoja na kwamba jitihada ya mtu mmoja mmoja kama unavyosema, lakini pia wanaweza wakajiunga kama kikundi.
Wanaweza kujiunga kama kikundi, na nikwambie kitu kimoja Mary.
Na hapo inaweza ikawapa fursa pia.
Katika hii misitu kuna fursa, kwa sababu kwa mfano sasa hivi asali ni kitu kimoja hapo ambacho kinauzwa kwa bei ghali sana kwenye hata ni muumini mzuri wa asali, na mimi pia mimi situmii sukari, natumia asali katika chai yangu.
Mimi mwenyewe ni muumini mzuri sana wa asali. Asubuhi lazima nile asali. Sukari. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wamejua ya kwamba sasa hivi asali ni kitu muhimu, asali ni dawa.
Ni dawa.
Hata kwenye vidonda mtu akiwa ameumia, asali ni dawa. Kwa maana hiyo sasa, katika hii misitu watu wale wanawake wanaweza wakaweka mizinga yao ya misitu ya nyuki, wakavuna asali, kwa sababu wanaweza wakapanda miti ya matunda pia wakapata matunda ambayo watavuna na kuuza.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hii miti ni muhimu sana. Kwanza inatupa kivuli, pia inatuletea mvua, pia inaweza ikatusaidia kama njia mbadala ya kuweza kupata mazao mengine kama mazao ya nyuki. Pia tunaweza tukafuga mle mle katika ile misitu. Tunaweza tukafuga wanyama, hata mbuzi, kondoo wanaweza wakafugika katikati ya ile misitu na isiharibike.
Kwa hiyo ni kitu kizuri
Kizuri kwa sababu pia kinatupa kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza ile wanasema sijui blanket ambayo ndio
inayotoboka kwenye ozone layer.
kwenye ozone layer. Kwa hiyo misitu nilikuwa nasoma wanasema misitu inasaidia kuregulate hiyo.
Inasaidia sana kwa ajili ya ile hewa inayotoka, lakini na mvua inakuwa inanyesha kwa wakati.
Mm. Mm. Kwa wakati. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaweza pata fursa, lakini pia tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia rahisi kabisa.
Naam. Kwa hiyo maji tutapata.
Mhm.
Ehe, na baadaye ikifika wakati wa kuvuna ile miti tutapata nishati nyingine kama karatasi.
Mm.
Ehe, na tukaivuna kwa utaratibu, manake mabadiliko ya tabia nchi tunaweza kuyashinda.
Mhm.
Kwa hiyo haya yanayoandikwa ya kwamba mwaka 2050 joto litaongezeka zaidi duniani, manake yatufungue macho.
Mhm.
Yatufungue macho kwamba ni hali ambayo tunaweza tukakabiliana nayo.
Mm.
Nimeona wanawake wa mijini sasa hivi wengine wameamua kuchukua janga la mabadiliko ya tabia nchi kama fursa.
Mm. Mm. Mm.
Wako wanaokusanya takataka kama plastiki, chupa za maji.
Mhm. Mhm. Nimeiona hiyo, nimeona kuna dada anaitwa nani? Anaitwa Helena Silas.
Helena Silas namfahamu, yes.
Mm. The Eco Bricks. Unamfahamu? Ehe, mtuambie kidogo kuhusu Helena.
Helena mimi nimemfurahia sana kazi yake.
Mhm, mhm.
Amekuwa akitengeneza pave, matofali, haya matofali ya kuweka chini ya ambazo tunaita paves, tusikanyage matope katika nyumba zetu, katika barabara, maduka.
Matofali haya. Mm. Mm, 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 mm.
Anatengeneza paves kutokana na plastic.
Plastic. Hapo ametengeneza ajira ngapi?
Ehe. Ametengeneza ajira kwa wasichana wa kule Buza na wavulana wa kule Buza.
Mm.
Kwa hiyo na watu zile paves zinatengeneza, ni nzuri, ni ngumu, hazivunjiki kama za simenti.
Na ni chupa hizi tunazokunywa maji hizi ambazo tunatupa inaenda baharini, inaenda kuchafua mazingira huko.
Ni chupa hizi tunazokunywa maji na kuzitupa, kuchafua mazingira baharini.
Kumbe ni fursa tayari na watu wanapata ajira.
Inakaa kwenye ardhi, inachafua na kuharibu mazingira, haiozi chupa.
Mm. Haiozi ile alafu. Mm. Lakini akitengenezea hiyo bricks.
Kwa hiyo yeye anatengenezea matofali.
Mm. Mm, mhm, mhm.
Matofali yale yanajenga nyumba. Wametengeneza vyoo kule Buza.
Wow. Mm.
Wanatengeneza mazingira ya nyumba kutokana na zile paves zilizotengenezwa na hizi plastic.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa hicho ni kitu kizuri. Lakini pia tumeona kuna wakina baba, wakina mama ambao hapa mjini tunapishana nao.
Mm. Mm.
Mi mara nyingine nikiwaona wanatembea na ile mifuko yao wanaochukua chupa, kwa sababu huwa situpi chupa ovyo ovyo.
Wanaokota chupa. Mm.
Kwa hiyo nikikutana nao nawapatia chupa zile.
Mm.
Wanachukua zile chupa, si tu kwamba zinachukuliwa kwenda kutupwa, zinaenda kuwa recycled.
Mm. Mm. Hiyo ni waste management pia.
Maana yake hiyo ni waste management.
Mm.
Maana yake zile takataka ngumu zinabadilishwa. Wako wengine wanaobadilisha, niliona nilikuwa nasoma wengine wako huku Temeke huku wanabadilisha zile takataka ngumu. Kuna zingine zinabadilishwa kama mbolea, nyingine zinabadilishwa hivyo kama plastiki zinabadilishwa.
Mm.
Vyuma chakavu vinaokotwa vinapelekwa kwa wale wanaokusanya vyuma chakavu.
Mm. Mm.
Hiyo yote ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Dada Rose, nchi yetu iko supportive kiasi gani kusema ukweli, kwa kuanzia kwenye ngazi kabisa ya chini ya serikali za mitaa? Kwa sababu nilikwambia hapa wakati nasoma kuhusu Helena kwenye tafiti zangu kabla ya kuja kuongea na wewe, nilikuwa naona anasema kwamba bado anakumbana na ule ujinsia, yani hasa hasa mfano kwenye mambo alienda kutafuta labda mikopo, alienda benki kwenda kuomba mkopo, akaambiwa kwamba alikuwa anasema kwamba aliulizia kuhusu mkopo na response ya wale watu walikuwa wanamuona kwamba yeye ni msichana mdogo, ni mdogo lakini pia ni msichana. Kwa ile imani kwamba ataweza kuendesha biashara, ataweza kuleta impact kutokana na hiki kitu anachokiamini cha kusema kwamba mimi hapa nataka kufanya mabadiliko, kukabiliana na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mimi nimeiona hii kama fursa. How supportive is that? Yani mazingira yako supportive kiasi gani kwenye mambo ya business, kwenye mambo ya kupata mikopo, ama kwenye ngazi ya serikali za mtaa tu mtu kupewa ile support labda kufanya biashara yake kwa uaminifu ama sijui kwa smooth wanasema.
Bado, bado, bado.
But.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unajua wengine bado wanachukulia kama vile ni mtu ameamua anahangaika tu.
Mm.
Watu hawajajua athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mm, mm.
Kwa maana hiyo, inabidi vyombo vya habari viweze kufanya kazi zaidi ya kuwaelekeza watu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yataweza yataweza kupunguzwa na hawa wanaofanya hizi shughuli.
Mhm, mhm. Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia wale wanaokota chupa na haya maplastiki ambayo yanatupwa tupwa barabarani, utaona kabisa yani wanapishwa kama vile mtu aliyekosa, mtu aliyeshindwa maisha.
Mm. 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 Ni kweli. Alafu na ni sisi ndio watu sana sana wanasema watu wa mijini ndio tunaongoza kwa kuzalisha hizi taka, chupa, uchafu na kila kitu.
Tunazalisha taka sisi wenyewe.
Mm.
Anatokea mtu ambaye anaokota zile takataka ili kutuwezesha mazingira yetu yawe mazuri, lakini tunavyompisha ni kama vile tunampisha mtu aliyekosa, yani aliyeshindwa maisha.
Mhm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo unavyosema kwamba Helena ameenda benki akaonekana kama ni msichana mdogo, akaonekana ni mwanamke, yani wamemuona ataonekana tu ni mwanamke anayehangaika, yani ambaye tu
Mm. Mhm. Mm. Mm. Anayehangaika. Mm.
ni kama vile amegraduate kwenda kutaka kufanya kama utapeli wa kujisumbua sumbua.
Mhm.
Lakini kumbe anachokifanya ni kitu chenye mantiki sana na kikubwa mno.
Mm, kikubwa. Amezalisha ajira sana pia.
Anazalisha ajira, lakini anatutunzia mazingira sisi wenyewe ambao tunamnyima ule mkopo.
Mm, mm. Mazingira. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana hiyo ni wakati sasa ionekane kwamba yeyote anayefanya njia mbadala ya kutuepusha na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi inabidi asapotiwe.
Mm. Mm. Mm.
Asapotiwe kama tu wale ambao wana vikundi vingine vya ujasiriamali. Huu nao ni ujasiriamali wa namna yake ambao una matokeo kwa ajili yetu sote.
Mm. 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 Kwa hiyo hapa ni mifumo iliyopo, ile mifumo kwamba mwanamke labda hawezi, huyu ni msichana, huyu ni nini. Kwani wewe ulifanyaje Dada Rose kupambana na hiyo mifumo? Kwa sababu uko kwenye nafasi ya juu na uko kwenye nafasi ya ngazi ya maamuzi, uko kwenye bodi ya Femnet kama nilivyokutambulisha hapo mwanzo. Unaweza ukaniambia kidogo experience yako wewe ulifanyaje kupambana na hii mifumo mpaka ukafika hapo ulipo?
Kupambana na hii mifumo kwa kweli inabidi mwanamke kwanza atengeneze kangozi kagumu kidogo. Ngozi ngumu kidogo. Na hii ngozi ngumu namaanisha nini?
Mm, mhm.
Mimi sifanyi kazi, tuseme mind yangu,
Mm, akili yako.
akili yangu haiwazagi kwamba mimi ni mwanamke.
Mm, mm. Mhm, mhm. Mhm.
Yaani mimi sina akili yangu haiwazi kwamba huyu naye mkabili kwa habari za kijamii ambazo ni za kazi, kwa mfano kwenye utaaluma, si wazi kwamba ninamkabili mwanaume au mimi ni mwanamke.
Umekataa. Mm. Mhm. Mhm. Mwanaume. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Akili yangu inakabili mtu kama mtu ambaye ana uwezo, na heshimu uwezo wake wa kitaaluma, naye aheshimu kiwango changu cha uwezo wa kitaaluma.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo kila ninavyoshindana katika lolote lile ambalo nalifanyia kazi kitaaluma, huwa nashindana kitaaluma pasi kuangalia kwamba kuna swala la jinsia.
Mhm.
Akili haina jinsia.
Mm. Mhm, mhm. Mm, akili haina jinsia.
Akili haina jinsia kabisa.
Hiyo ni nzuri sana ya kuondoka nayo.
Yani hata msikilizaji wetu aelewe kwamba akili haina jinsia.
Wote akili zetu ni sawa.
Zote akili zetu ni sawa.
Mm, mm.
Kila mmoja inategemea namna gani atakavyoivuta, atakavyo stretch akili yake.
Unaitumia akili yake ya haijalishi kama ni mwanamke au ni mwanaume.
Ukistretch kidogo, kama ni mwanaume utakuwa pia bogus.
Mm. Mhm.
Ukistretch vizuri, kama ni mwanamke pia utakuwa smart.
Mm, mhm, mhm.
Kwa maana hiyo akili haina jinsia, na watoto wa kike, watoto wa kiume wajue hilo kwamba unapomuoa mke kibiolojia kuna jinsia, lakini kwenye akili hakuna jinsia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ni namna wote tutakavyoweza kutumia akili zetu kwa ajili ya kubadilisha mazingira yetu.
Mhm. Mhm.
Na katika hii podcast yetu ya leo ambayo tunaangalia plan B ya mabadiliko ya tabia nchi, ni namna gani tutakavyo vuta akili zetu kuona ni mwaka 2050 ambako wengi bado tutakuwa tuko hai.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni miaka 25 tu iliyobaki.
Mhm. Ijayo tu, yani ni kesho kutwa.
Ni miaka 25 tu ijayo.
Tunaweza tukaona ni 2050 tukaona ni mbali.
Ni mbali, sio miaka mingi, sio miaka mingi.
Mm. Ni kweli.
Wengi tunaweza tukaikuta ile miaka tukiwa na afya njema na tunatembea vizuri tu na tunapigwa na joto, tuna sweat kuliko tunavyosweat sasa hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm, mhm.
Kwa hiyo ni namna gani basi tuende katika kile kipindi tuishi vizuri? Wote tunapaswa kutengeneza mazingira yetu, kuchukua hatua, kuangalia njia mbadala.
Kuchukua hatua. Mm. Mhm.
Kwenye kila changamoto kuna fursa.
Mhm.
Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imekuja na fursa nyingi. Kwa waandishi wa habari imekuja na fursa ya kuwaelimisha Watanzania wa kawaida kabisa ya kwamba mabadiliko nchi yapo na ni kweli kabisa wanapaswa kuchukua hatua.
Mhm. Mhm. Mm.
Wanapaswa kuangalia fursa ambazo ziko mtaani kwao. Kuna vijana wengi wanasema hawana ajira, lakini wanaweza kubungua bongo zao.
Mm. Ajira. Mm. Eh.
Ehe, kubungua bongo.
Kubungua. Hilo neno zuri litakaa kichwani.
Ehe, wabungue bongo zao ili walete ndio innovation hiyo.
Ehe. Yes.
Unabungua bongo unatoka na
Na kitu ambacho kitakuletea manufaa, kitakupunguzia changamoto ulionayo ya kukosa ajira, kitakupa pesa.
Kabisa kabisa, kitakupa pesa na ile elimu yako ya chuo, unabungua bongo yako, unafanya jambo lako.
Mm. Mm. Ni kubungua bongo tu. Mm. Mm. Mm.
Nilifurahi sana, kuna kisa kimoja Mary, labda nitumie dakika moja.
Niambie tu, uko huru. Ehe.
Asante. Nilikuwa nasoma tu, mi huwa napenda kusoma mitandaoni.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikasoma kwamba Nigeria, Lagos, kuna, unajua Nigeria wamesoma sana wengi, yani wengi wamepata fursa ya kusoma kwa wingi kabla hata ya sisi wa Tanzania tujapata fursa ya kusoma.
Mhm. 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 Ya kupata elimu. Mm. Mhm.
Hatuko nyuma, tuko na sisi tumo, japokuwa tuvumi.
Nyuma. Mm. Mhm. Tupo sana.
Ehe, tupo sana, tubungue bongo tu.
Basi tu tunatakiwa kubungua bongo.
Basi huyu kijana akawa amesoma, amemaliza degree yake ya pili, ajira hakuna.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pale mtaani kulikuwa kuna chupa za plastiki zimetupwa nje, takataka nyingi.
Mhm.
Unajua ile mitaani kama kwa Dar es Salaam, ile mitaa ya wanayoishi watu wengi, wanasema high density, wanakoishi watu wengi kama kule Tandale, Buguruni, Manzese, wanakoishi watu wengi, yani idadi ya watu ni kubwa.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Manzese. Mm. Mm. Mhm. Kubwa. Mhm.
Yeye akaona tu kwamba acha nichukue hii fursa, akaanza kuzunguka na toroli, toroli kabisa, kama toroli.
Mhm. Mm. Haya matoroli ya kawaida kabisa. Mm.
Anakusanya takataka, anabeba, anaenda anatupa, anazitupa pahali, anazitenga hivyo kwa ajili ya taka ngumu, taka nyepesi hivyo.
Mm. Mhm.
Baada ya muda meya wa jiji lile, kumbe watu wakawa kumbe wanafurahiwa na kile kitu anachokifanya.
Cha kuokota chupa.
Ehe, anaokota zile takataka, anabeba takataka zote zote, anabeba takataka, anabeba na toroli lake.
Mm. Mm. Zote chupa na takataka. Mm.
Alianza kama mwenyewe, baadaye akapata vijana wadogo wadogo wengine ambao walikuwa wako elimu yao ni chini kidogo, akawa anawaelekeza kwamba hizi tunabeba, hizi tunatupa huku.
Mm. Mm. Mm.
Hakuwa akichukua ujira kwenye familia, yeye alikuwa tu anachukua takataka.
Hizi tu. Mhm. Mm.
Anapozigawanya zile za machupa chupa anapeleka kwenye viwanda vya hao wanaofanya recycling, wanamlipa pesa kidogo.
Recycling. Wow. Mm.
Hawa zile nyingine akawa anaongea na wanakijiji, akawa anazungumza na serikali za mtaa zile. Kwa hiyo wakaanza kukusanya pesa kidogo kidogo, wanamlipa.
Mm. Mhm.
Baada ya muda manispaa ikamchukua ikampatia gari la kukusanya takataka.
Ehe.
Baada ya muda ni kampuni kubwa ambayo inakusanya takataka katika jiji la, yes, Waste Management, na ni sasa hivi ni kinara wa waste management katika kule Nigeria.
Waste management, Lego. Wow. Nigeria. Tunaweza kujifunza kutokea huko.
Tunaweza kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukakuta kijana ameshinda tangu asubuhi, anaandika barua, ananunua bahasha za kaki kwenda kuomba kazi, lakini nyuma ya dirisha lake kuna takataka nyingi, mtaani kwake kuna fursa nyingi, eh?
Mm, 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 mm. Kuomba kazi. Kazi hapati. Kuna takataka. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo anaweza kabungua bongo yake kuona ni kitu gani atatoka nacho.
Nice. Kwa hapa, yani hapa cha msingi ni kwamba tubungue bongo ili tuweze kuziona hizo fursa, tusilalamike.
Ndiyo,
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuna mtonyo.
ubunifu. Mtonyo uko wa kutosha. Kinachotupasa tu sasa ni ubunifu, ni ubunifu na kuishi maisha bila hasira.
Mm, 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 mm. Asante sana mtangazaji mwenzangu.
Asante.
Asante sana. Sasa kwa kumalizia kabisa, umetupa insight nzuri sana kwamba na umetupa mfano wa Nigeria, na tumeona tayari hapa Tanzania kuna watu ambao tayari wameanza kuchukua hatua na kuna akina Helen tumewaona hapa, tumeona huo mfano wa Nigeria.
Eh, naam, wakina Helena.
Kwa hiyo tukisummarize, kwa sababu wewe ndio mtaalam zaidi kwenye hilo eneo, mimi leo nakusupport tu mtangazaji mwenzako leo nakusupport tu, nakusupport leo uweze kuwapa Watanzania haya maarifa makubwa.
Mhm. Unanisapoti.
Kwa kumalizia kabisa, hatua kwa mtu mmoja mmoja, kwa serikali yetu, kwa mifumo iliyopo na policies mbalimbali, kwa namna gani kwa pamoja tunaweza kuungana kuwa sehemu ya kuleta haya mabadiliko ambayo tunataka kuyaona kwa kuwasupport hawa watu ambao tayari wanachukua hatua? Tunaweza kufanya nini?
Yaani kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ukiangalia kwa sekta zote, kwa mtu mmoja mmoja? Mimi ni msichana mdogo, nataka labda kufanya ubunifu na baba yangu nyumbani na kaka yangu nyumbani, iwe like a collective action ya sisi wote kwa ajili ya kwanza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwaunga mkono hao tayari ambao wanaonyesha motisha ama wanataka kuona njia ya kufanya hivyo.
Jambo la kwanza nianze kwa mtu mmoja mmoja kwamba tazama mazingira yako ambayo unaishi, angalia ni fursa gani ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia angalia wenzako wanafanya nini na hata nchi za nje.
Wanafanya nini kutoka Tanzania na hata nchi nyingine. Tusome jamani, ndio umuhimu wa kuingia mtandaoni.
Tusome
Unajua Darozi, watu wengine wanakaa tu mtandaoni muda mrefu, yuko WhatsApp, yuko wapi, kwa vitu ambavyo havina msingi.
kabisa.
Kumbe kuna taarifa nzuri za namna hiyo.
Unajua kabisa, unajua wengi Watanzania wengi hasa wa mijini wana hizi simu smartphone.
Smartphone, tumebarikiwa kwa hilo.
Tumebarikiwa kwa hilo, na wanatumia pesa nyingi kununua muda wa mazungumzo na muda wa internet, bundles za internet, vifurushi.
Bundles. Kifurushi.
Na wengine hata wanatembelea maeneo ambapo kuna vifurushi, kuna internet za bure. Na tumemsikia juzi waziri wa habari alikuwa anasema kwamba serikali inafanya jitihada ya kuongeza kasi ya internet hapa Tanzania.
Ya internet. Kwa hiyo ni fursa tayari ambayo
Ni fursa kwa sababu tutapata taarifa nyingi za dunia.
yes.
Dunia imekuwa kijiji. Kwa maana hiyo basi, tutumie hizi simu, tutumie mitandao yetu ya WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kujifunza kutoka kwa wenzetu.
Kujifunza, kuona fursa.
Shida iliyopo, nikwambie Mary, wanawake wa Tanzania wengi wakina Helena kazi zao hazijulikani, hawaziandiki, hawazidokumenti katika mitandao ambayo sasa hivi inafika dunia nzima. Kwa hiyo unakuta kwamba hata tunasema ndio alikosa katika benki, alikuwa amenyanyapaliwa, lakini je, taarifa zake ziko kwenye mitandao? Wako wengine wako, tunajiprofile vipi katika mitandao yetu tuonekane huko duniani?
Tunajiprofile vipi kwenye mitandao tuonekane huko duniani? Hilo ni jambo la msingi sana kweli.
Tujue kwamba pia kuna fursa zinatutafuta hazituoni. Kwa hiyo hatupo,
Kwa sababu hatuko kwenye hiyo map. Ukigugo hapo, ukigugo Marygoreth unaona nini?
haukuti kitu.
Haukuti kitu.
Unaona, hapa unachokuta ni vitu vya kawaida sana.
Vya kawaida sana.
Kwa hiyo unamuona ni mtu wa kawaida, kumbe ni mtu ambaye anatengeneza podcast ya Plan B,
Ambayo inataka kuleta mabadiliko.
Nataka kuleta mabadiliko.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tutumie fursa ya kuwa na hivi vifurushi vyetu vya internet kujifunza, lakini pia kupeleka taarifa zetu. Wakenya ni wazuri sana katika kupeleka taarifa zao, na unakuta wanajulikana, ya wanajiprofile.
Kujiprofile.
Unakuta mtu amefanya jambo dogo, ubunifu mdogo tu, lakini ameuprofile kiasi kwamba unakuta wengine wanaopenda au ama wenye uwezo wa kutengeneza kitu kama kile wanaweza kumfuatilia na kuungana naye. Kwa hiyo pia hapo ninaposema kuungana naye kwamba mtu mmoja mmoja pia ajue kwamba huwezi, kidole kimoja hakivunji chawa. Kuungana kwa pamoja, wanawake wa mtaa mmoja, wanawake wa kundi moja, pengine waandishi wa habari, wengine wakulima, pengine wakulima wakachanganyika na waandishi wa habari, kuchanganya taaluma tofauti tofauti pia inaweza ikatengeneza recipe nzuri ya ubunifu mzuri zaidi.
Nice.
Vijana wanaotoka shuleni, usianze kusema nitatoka chuoni niende nikaajiriwe. Ajira ije kama majaliwa.
Lakini tayari wewe unabungua bongo yako uone fursa kwenye mazingira yako, kwa sababu tunavyozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, umenifundisha hapa, ni fursa ambayo inapatikana kwenye mazingira yetu ya kila siku.
Unabungua bongo yako. Ni fursa. Ehe.
Unapita unakutana na takataka, unapita unakutana na miti imekatwa, uanzishe kikundi mpande miti, serikali itawaona.
Ndio. Itawaona. Kwa hiyo usisubiri serikali, ukaifuate serikali, ifanye serikali ikufuate, ikutafute.
Sio kwamba haioni. Serikali ikutafute. I think that's a good way to look at it. Yani usisubiri watu nani wewe uwatafute. Fanya kitu ambacho watu watakutafuta.
Watakutafuta.
Nice one.
Kwa hiyo kama utakuwa una uwezo wa kutafutwa na kutafuta, utakuwa tayari wewe uko katika fursa nzuri, tofauti na yule anayetafuta tu au aliyekaa tu ili atafutwe.
Nice. Ni kweli. Iko kinanikumbusha kuna quote moja nilikuwa nasoma, wanasema kuna mahali nilikuwa nasikiliza, wanasema kwamba utajiri utakufata pale utakapo Tafuta kitu cha kutatua matatizo. Yaani utakapotatua matatizo zaidi ndio utashangaa watu wanakutafuta, hela inakufuata, vitu vinakufuata kuliko ukae.
Hela inakufuata, fursa zinakufuata.
Na matatizo tunayo mengi. Tunayo mengi.
Tunao mengi, matatizo ni mengi. Yaani hata mabadiliko ya tabia nchi imeleta matatizo ili fursa ziongezeke.
Matatizo. Nice.
Yeah.
Nice. Asante sana mtangazaji mwenzangu.
Asante na kushukuru Marygoreth.
Mimi naitwa Marygoreth Richard na hii ni Plan B Podcast ambao tunaangalia njia mbadala ya kufanya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabia nchi, jinsia pamoja na utawala bora. Na leo nilikuwa na mjumbe wa bodi ya Femnet ambao ni the African Women's Development and Communications Network. Anaitwa Dr.
Rose Reuben.
Rose Reuben. Amekuwa mtangazaji mzuri sana leo, ametupa madini, ametupa fursa, lakini pia wewe mwenyewe sasa ni kuchukua hatua. Amesema hapa bungua bongo, chukua hatua uone fursa kwenye haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tayari kuna Watanzania wanafanya jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama mada yetu inavyosema leo, tulikuwa tukiangazia Watanzania ambao tayari wanachukua hatua kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wiki ijayo tena uungane na sisi uone tutakuwa na nani na tutazungumzia nini kwenye The Plan B Podcast. Asante sana na kwa heri kwa sasa. Asante Rosie.
Asante.
Wambie watu kila rika kuna fursa hii ya kujifunza njia mbadala, yani Plan B inakuita itika kuzungumzia pirika mabadiliko.